Msimu uliopita tulisema tuna jambo letu, msimu huu tunasema kimya kimya. Azam FC kimya kimya. Na ndio maana hamjasikia tukizungumza sana kuhusu hata wachezaji tuwasajili, hatujazungumza tunaenda wapi kuweka kambi nje ya nchi. Hatujasema mambo mengi kwa sababu hatutaki kuongea sana, ni kimya kimya. Tuna mkutano wetu leo hapa mbele yenu. Mimi naitwa Thabit Chumu Zakaria, ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Azam Football Club. Kulia kwangu ni Abdul Karim Amin Nurdin Mohamed ambaye ni mtendaji mkuu wa Azam Football Club. Ni Tunga Ali ambaye ni meneja masoko na mauzo wa Azam Football Club, lakini pia sura ziko nyingi hapa mbele. Sasa tunafanya nini na kwa nini tuko hapa? Mtendaji mkuu wa klabu atazungumza kwa urefu zaidi na kutujulisha ambacho kimekuja kufanyika hapa leo, lakini kimya kimya. Karibu CEO.
Hii press conference yetu imekuwa haitoshi kwa mara ya kwanza, haijawahi kutokea kuwa katika hali kama hii. Hii itatufanya sasa tutafute ukumbi mwingine ambao utaweza ku accommodate watu waandishi wote kama hao. Zaka ametangulia kusema tuna jambo letu, na nisichukue fursa hii kuzungumza sana kwa sababu leo sio siku yangu mimi ya kuongea sana. Mhusika mwenyewe yuko mbele yangu mimi hapa na sura yake sio ngeni kwenu. Karibia waandishi wengi mnamfahamu na mmeshawahi kuwa kufanya kazi naye pamoja katika vipindi vya nyuma. Ni mtu maarufu katika soka letu la Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania anajulikana. Timu yetu imekuwa, tunaenda kwenye project yetu ya msimu ujao. Kama mlivyoona juzi tumezindua logo yetu, tunakuja na jambo tutakalowaeleza hapa leo, lakini pia wiki hii pia tunaenda kuzindua jezi zetu, hii yote katika kuanza sasa ile mikakati ya kwenda kwenye msimu ujao. Tulianza kwenye usajili, timu imeshaanza pre-season camp yao, tumeshazindua logo, lakini tunaenda kuzindua jezi. Kubwa lililotuleta hapa ni kumtambulisha Dr. Jonas Tiboroha. Kama nilivyosema, wengi mnamfahamu. Tulikuwa na posti ambayo tunaenda kuwa nayo, tulikuwa hatuna hapo nyuma. Kama mnavyofahamu, huu unaenda msimu wa 4 sasa nikiwa CEO mtendaji wa Azam FC, ni mimi Abdul Karim Mohamed Amin Nurdin maarufu Popat. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya kwa takriban miaka 3 na sasa tunaenda mwaka wa 4. Kwa hiyo timu kila anavyoenda inasogea, lazima na mambo yake nayo yatanuke ili tuende kule ambapo tunatakiwa kufika. Kwa hiyo tunamtambulisha Dr. Jonas Tiboroha kama Director of Football wa Azam FC. Kwa Kiswahili tunasema ni mkurugenzi wa masuala yote ya mpira ya klabu yetu ya Azam FC. Kwa hiyo yeye pamoja na mimi pamoja na uongozi wote, technical bench na timu kiujumla, kuanzia sasa tutakuwa tunashirikiana pamoja, na kwa uzoefu wake na kuwa kwake kwenye mpira kwa miaka mingi, tunategemea utatusaidia sisi kuitoa klabu yetu hapa ilipofika na kwenda mbele kwa kushirikiana wote pamoja. Kwa hiyo nichukue fursa hii tena kuwatambulisha kwenu Dokta. Karibu sana Dokta.
Asante sana.